Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu Muislamu baina ya khofu na matarajio ya malipo mema baada ya Ramadhan. Dada zangu katika iman, katika neema kubwa alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala ni kutuwafikia sote Waislamu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na kisimamo cha usiku, yani qiyamu layl, na kisomo cha Qur'an, kwani wako miongoni mwetu ambao walitamani kufunga Ramadhan, lakini kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa ni wagonjwa, na kuna wale waliotangulia mbele ya haki. Allahumma arhamhum wa'fu anhum waghfir lahum wa askinhum fil janna inshallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameniwezesha mimi na wewe kuweza kutekeleza yale ambayo alituwajibishia. Dada zangu katika imani, ndipo pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na mtukuzeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizowajalieni ya kuweza kufunga mwezi wa Ramadhan na kusimama kutekeleza yale ambayo ni ya kujikurubisha kwa Mola wenu. Dada zangu katika imani, tunajua vyema ya kwamba katika nyoyo zetu kuwa lisaim farhatani, yani mfungaji ana furaha mara mbili. Idha aftara fariha bifitrihi, yani furaha ya kwanza ni anapofungua saumu yake, anafurahi katika moyo wake kwa kutekeleza ibada aliyowajibishwa na Mola wake. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisiyamihi, na furaha yake ya pili ni kwamba anapokutana na Mola wake siku ya Kiyama anafurahi kwa yale malipo na ile ikhlas aliyokuwa nayo katika moyo wake ya kutekeleza ile ibada kwa kutarajia nini? Kwa kutarajia malipo kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni yapi hayo malipo? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika ndani ya Quran, Surat Al-Ankabut, aya ya 58, anasema walladhina amanu wa amilu ssalihati lanubawwi'annahum minal jannati ghurafa, na ambao wameamini na wakatenda mema, bila shaka tutawaweka katika magorofa ya peponi, yani katika milango ya Rayyan. Wale waliofunga watawekwa katika milango mtukufu, katika mlango ya Rayyan, yani nao ni mlango maalum, yani Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wenye kufunga peke yao. Tajri min tahtiha al-anhar, yenye yanapita chini yake mito. Khalidina fiha ni'ma ajrul amilin, wakidumu humo na ni wema ulioje huo ujra wa matendo yao. Ni'ma ajrul amilin, na ni ujra mwema ulioje kwa watendao, kwa wale wenye matendo mema. Dada zangu katika imani, tuangalie amali zetu haswa tuliyoyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba umetuaga, na inshallah tuangalie amali hizi zetu na tuiangalie bil khawf sana yale yote tuliyoyatekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuiangalie bil khawf, yana hofu sana. Na kila mmoja wetu anatakiwa aituhumu nafsi yake na aidhanie vibaya nafsi yake kwamba amali zake hazikukubaliwa alizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani kila mmoja wetu anatakiwa awe na hofu hiyo kuwa huenda yote yale tuliyoyatekeleza katika amali zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan huenda haukutakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala akielezea asalafu salih ridwanullah ta'ala alaihim, yani akielezea kuhusu mitume wake ambao kadhalika walikuwa na hofu hiyo, kila baada ya kufanya ibada fulani walikuwa mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala wanaogopea kwamba amali zao hazijakubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Mu'minun aya ya 56 hadi ya 61, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuhusu hawa mitume wake, anasema kwa hakika hao ambao kwa kumwogopa Mola wao wananyenyekea, na hao ambao aya za Mola wao wanaziamini, na hao ambao Mola wao hawamshirikishi, na hao ambao wanatoa zaka na sadaka katika mali waliopewa, na hali nyoyo zao zinaogopa kwa kuwa watarejea wapi? Kwa Mola wao. Basi wote hao ndio wafanyao haraka katika mambo ya khair, na ndio watendao wendao yani mbele katika hayo. Dada zangu katika imani, baada ya kutaja sifa za hawa asalafu salih ridwanullah ta'ala alaihim, yani mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika aya hizo zilizotangulia, hawa mitume hawa katika aya hizo, kwanza kabisa walikuwa na sifa muhimu sana tano katika aya hizo tulizotanguliza hapo mbele. Sifa ya kwanza waliokuwa nao hao mitume wa Allah, walikuwa wanamuogopa Mola wao. Sifa ya pili, walikuwa ni wanyenyekevu katika ibada zao. Sifa ya tatu, walikuwa wanaziamini aya za Mola wao. Na sifa ya nne, walikuwa hawamshirikishi Mola wao na chochote. Na sifa ya tano, walikuwa wanatoa katika vile walivyopewa, wakatoa zaka na sadaka, na hali nyoyo zao zina hofu kwamba ibada zao hizo hazijakubaliwa. Kwa sababu ya nini? Watarejea kwa Mola wao. Na punde aliporudia kuisoma aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudia kuisoma aya hii, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Alirudia kuisoma aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipoisoma aya hii, na hao ambao wanatoa zaka na sadaka katika mali waliopewa, na hali nyoyo zao zinaogopa kwa kuwa watarejea kwa Mola wao. Alipoisoma aya hii, akairudia aya hii kuisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuirudia kuisoma aya hii, akamuuliza, ahumu alladhina yashrabuna alkhamr wa yashrikun, yani hao wanaoogopa kutokubaliwa amali zao ni wale wanaokunywa tembo na wakaiba? Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, la yabnata Siddiq, lakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna wa yakhafuna alla yuqbalu minhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Aisha akamwambia, hao ni wale ambao wanafunga, wanaswali, wanatoa sadaka na huku wanaogopa kutokubaliwa amali zao. Si wale walevi, sio wale wezi, ni hao hao wanaoswali, wakafunga, wakatoa sadaka na huku wanaogopa kutokubaliwa nini amali zao. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu hao asalafu saleh, yani mitume wake, na baada ya kuwataja mitume wake wengi pale akiwasifu, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Surat Al-Anbiya aya ya 89 hadi 90, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwataja mitume wake wengi na sifa zao, kadhalika katika Suratul Anbiya aya ya 89 hadi ya 90 akataja kadhalika mmoja kati ya mitume wake ambaye ni Nabii Zakaria. Katika aya hii akasema, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Na mtaje Zakaria alipomwita Mola wake akasema, Mola wangu usiniache peke yangu na wewe ndiye mbora wa wanaorithi. Basi tukampokelea dua yake na tukampa Yahya na mponyeshea mkewe. Bila shaka wao walikuwa wepesi wa kufanya mema na wakituomba kwa shauku na hofu, yani kwa unyenyekevu na hofu, nao walikuwa wakitunyenyekea, yani wakinyenyekea kwetu. Bila shaka wao walikuwa wepesi wa kufanya wema na wakituomba kwa shauku na hofu, nao walikuwa wakinyenyekea kwetu. Dada zangu katika imani, huyu mu'min anatakiwa baada ya kumuomba ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, an yaisha baina al-khawf war-raja. Baada ya kufanya amali yoyote, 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 yani huyu mu'min anatakiwa aishi hivyo baina ya nini? Baina ya hofu, baina ya hofu, yani kuogopa kutokubalika amali zake na kudhania vizuri au kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amemkubalia amali zake na amemlipa amali hizo. Dada zangu katika imani, dua, yani jambo la pili, yani dua hili, yani hili linampelekea ni mu'min baada ya kuwa na hofu ya kuogopea kutokubaliwa amali zake na kadhalika kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amemkubalia amali zake na amemlipa amali hizo, anatakiwa huyu mu'min kufanya nini? Kufanya ibada nyingine hapo. Na ibada yenyewe ni ibada ya nini? Ni ibada ya dua, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuishi hivyo kwamba kuishi baina ya hofu na kutarajia malipo, anatakiwa huyu mwanadamu au mu'min kufanya nini? Kuleta ibada nyingine ambayo ni ibada ya nini? Ya dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yani azitakabalie amali zake hizo ambazo kwamba alizifanya. Afanye kwa wingi ibada ya nini? Ya dua, kumwomba azitakabalie ibada zake hizo alizozifanya. Dada zangu katika iman, yani asalafu salih ridwanullah alaihim, yani mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wakiomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa na hofu na kuwa na matarajio ya kutakabaliwa yani amali zao, walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubalie hizo ibada walizokuwa wakifanya nini, wakizifanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipo yani elezea Nabii Ibrahim na mwanaye yani Ismail alayhi salam walipokuwa wakijenga nini Al-Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya ya 127 hadi 128, anasema Allah subhanahu wa ta'ala: وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuhusu Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail walipokuwa wakijenga Al-Kaaba. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii kuhusu Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail. Na kumbukeni habari hii pia, Ibrahim alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba na Ismail pia, wakaomba wakasema, e Mola wetu, tutakabalie amali hii ya kujenga huu msikiti, hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. E Mola wetu, utufanye tuwe wanyenyekevu kwako, na miongoni mwa kizazi chetu pia ufanye umma mnyenyekevu kwako, na utuonyeshe njia ya ibada yetu, na utusamehe. Bila shaka wewe ndiye mwenye kusamehe na mwenye kufanya nini? Mwenye kurehemu. Dada zangu katika imani, baada ya kujenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Ibrahim alimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba na kumuomba aitakabalie ibada hiyo ya kufanya nini? Ya kujenga Kaaba. Ndipo aliposema, ndipo katika aya hii inasema, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Yani alipoinua Ibrahim kuta za Al-Kaaba na Ismail, wakaomba dua, e Mola wetu, tutakabalie amali hii ya kujenga huu msikiti, hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Ridwanullah ta'ala alaihim. Au hivyo ndivyo kadhalika, hakadha kana asalaf asale, yani hivyo ndivyo kadhalika walivyokuwa yani mitume wa Allah radhiallahu, radhi za Allah ziwashukie wote, kila walipokuwa wakifanya amali yoyote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa hawaiwachi hivyo, walikuwa kadhalika wanafanya nini? Wanaomba dua, Mwenyezi Mungu atakabalie amali hiyo walizozifanya, kama vile alivyoijenga kuta za Kaaba Nabii Ibrahim na mwanaye, kadhalika walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini? Azitakabalie dua zao. Dada zangu katika imani, tunatakiwa kadhalika sisi tuwaige hao asalafu saleh, yani mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale walioyafanya, baada ya kuwa na hofu na kutaraji kuwa amali zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa zimetakabaliwa, pia yatupasa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azikubalie ibada zetu, na hawa asalafu saleh, yani mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wa kuigwa kwa haya yote. Dada zangu katika imani, baada ya kujitahidi kufanya ibada na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada nyingi tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kadhalika na pindi kadhalika mwezi unapoonekana hutokea mambo mawili, anaye ni kuwa Ramadhani hukamilika, ambalo ni jambo la huzuni, na hutangazwa Eid ambalo ni jambo la furaha. Kwa hivyo dada zangu katika imani, yatupasa dada zangu katika imani, yani Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuimaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na tuwe yatupasa tuwe baina ya khofu na raja, yani kutaraji kuwa amali zile tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huenda imetakabaliwa na Allah au huenda haijatakabaliwa na Allah, kama walivyokuwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuzidishe dua kumwomba Allah azitakabalie amali zetu tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shukran jazila wa barakallahu fikum.